Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rahman. Allama alquran, khalaqa alinsan, allamahu albayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil insi wal jan wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Penzi watazamaji, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha Ayatul Ahkam, ikiwa tuzungumzia aya za Qur'ani ambazo zimeelezea hukumu ndani yake, na vile vile tunaye Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute katika kipindi chetu kama hiki. Tumkaribishe na tumsikilize ametuandalia nini katika kipindi chetu kama hiki. Tafadhal Sayyidi.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia siku ya leo tumeweza kukutana tena katika halaka nyingine ya kipindi chetu hizi Ayatul Ahkam, na tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atufungulie kila la kheri.
Amin ya Rabb.
Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie yote haya yawe katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wallahu a'lam.
Naam. Ustadh, leo kama ulivyotuambia katika kipindi kilichopita kwamba tuzungumzia Ayatul Ahkam ama aya zinazozungumzia hukumu alizoziteremsha Mwenyezi Mungu, na ukatueleza kwamba tutaanza leo na Suratul Fatiha.
Naam.
Suratul Fatiha ni sura maarufu kwa Waislamu wote, kama sio wote basi wingi, na sote mtu ukimuuliza Suratul Fatiha mara moja kuijua, bimaana watu waitambua hata kabla hujaisoma, na mtu yaitambua ukimtaja Suratul Fatiha kwa sababu ni jina la ile sura.
Naam. Naam.
Na kando na Suratul Fatiha kuitwa Suratul Fatiha, je, inao majina mengine ambayo wamepewa hii Suratul Fatiha?
Suratul Fatiha ndio sura ya kwanza katika msahafu, lakini sio sura ya kwanza kuteremshwa. Kwa sababu mpangilio wa Qur'ani ni tauqifi. Tauqifi ni Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia Jibrili mwenyewe amwambie Mtume aya fulani iwekwe mahali fulani, sura fulani iwekwe baada ya sura fulani. Sasa kwa mfano, sura ya kwanza au aya za kwanza kuteremka ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Khalaq.
Hizi aya tano za mwanzo zile ndio za kwanza kuteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka kumteremkia, kama tunavyosoma katika hadithi. Lakini Suratul Alaq, hiyo Iqra bismi rabbika, iko juzuu ya 30. Tena katika zile qiswaru suwar, zile sura fupi fupi. Suratul Fatiha ambayo haikuteremka mwanzo ndio sura ambayo iko mwanzo kabisa. Baada ya Suratul Fatiha ni Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ambayo imeteremka Madina, wakati Makka kumeteremka sura takriban 80 na, kwa sababu Qur'ani yote ina sura 114.
14, no.
Sura 28 zinateremka Madina. Kitabu ngapi? 80 na kitu, si ndio? Hizo 80 na zote zimeteremka Zimeteremka Makka. Lakini ukiangalia Suratul Baqara imetangulizwa juu ya zile sura ambazo kwamba zimeteremka Makka, zimetangulia kuteremka.
Maka.
Kwa nini? Kwa sababu ni tauqifi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka zipangwe hivi.
Zipangwe hivyo, naam.
Kwa hivyo akiteremshiwa, na hata aya pia, Jibril akija akimsomea Mtume zile aya, alikuwa akiambiwa kabisa Mwenyezi Mungu ataka hii aya uiweke baada ya aya fulani. Sasa wale katabatul wahyi walikuwa akiandika wahyi, mtu akija, Mtume alikuwa akimwambia baada ya kumsomea ile aya, Mtume humwambia kwamba hii iko baada ya aya fulani, iko baada ya aya fulani. Kwa hivyo haikupangwa tu labda kwa hawa nafsi, hata mpangilio wake ni tauqifi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na maana kwa hiyo ziko aya zingine ambazo zilishuka mwanzo, lakini kwa kupangilia ziko baadaye baadaye mbele mbele.
Naam, naam, naam. Swali lako ni kwamba Suratul Fatiha ina majina mangapi? Suratul Fatiha ina majina mengi. Katika Ruhul Maani ukisoma majina takriban ya Suratul Fatiha yote ameeleza ni zaidi ya majina 20. Yote ni majina ya Suratul Fatiha. Na Waarabu na lugha husema kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma.
Musamma, naam.
Kitu kikiwa ni kitukufu hupewa majina mengi. Lakini miongoni mwa majina yake maarufu kwanza ni hiyo Suratul Fatiha. Imeitwa Suratul Fatiha kwa sababu ndiyo sura ya kufungulia Qur'ani na ndiyo sura ya kufungulia swala. Miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha ni Ummul Kitab. Imeitwa Ummul Kitab kwa sababu al-ummu katika lugha ya Kiarabu ni kitu ambacho kimekusanya kila kitu, na Suratul Fatiha imekusanya makusudio ya Qur'an yote. Yani lau waigawanya Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka ufikie waladhdallin, hapo ndani kuna ayatu tauhidi, hapo ndani kuna aya za ikhlasi, hapo ndani kuna aya za kadhaa, hapo ndani kuna aya za mawaidha. Kwa hiyo imekusanya, imeitwa Ummul Kitab kwa sababu imekusanya madhamin yaliyomo ndani ya sura zote za Al-Qur'anul Karim.
Naam. Yapo.
Miongoni mwa majina yake ni Suratu Shifa, sura ya pozo. Mtu akisoma Qur'ani, Qur'ani ni pozo, humpoza yule mwenye kuisoma kitabu au Qur'ani kama hii. Na majina mengi ambayo ulama wameyataja, lakini tumesema mtu akienda katika Ruhul Maani ya Imam Al-Alusi atakwenda kuona majina zaidi ya majina 20 ya Suratul Fatiha. Allahu a'lam.
Fadhila zake labda Suratul Fatiha, kama sura umetaja ni pozo, umetaja majina tofauti tofauti ambayo yako katika Suratul Fatiha, lakini je, katika fadhila ambazo ni za Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ina fadhila zipi?
Zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha fadhila ya Suratul Fatiha. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyomo katika Sahih al-Bukhari ya sahaba maarufu Abu Sa'id al-Mualla. Ufupisho wa hadithi ni kwamba Abu Sa'id al-Mualla alikuwa yuwaswali, na bila shaka ile swali ilikuwa ni swala ya sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwita Abu Sa'id al-Mualla, akaona ni bora aendelee ama akamilishe swala ndio aitikie mwito wake kumwitikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Aitikia mwito Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alipomaliza akamwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, umeniita lakini nilikuwa na swali kadhaa wa kadhaa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, hujui kwa Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, Mtu yoyote katika akilinganiwa, akiitwa na Mungu na Mtume, hata kama yuwafanya shughuli gani, avunde ile shughuli amuitikie Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akamwambia, nitakufundisha sura, la uallimannaka suratan hiya a'dhamu suratin fil Qur'an, nitakufundisha sura ambayo ndiyo sura kubwa zaidi ndani ya Al-Qur'anul Karim, kabla an takhruja min al-masjid, kabla hujatoka msikitini nitakufundisha.
katika Qur'an.
Kisha Mtume akashughulika na mambo yake. Mtume kama alisahau, akawa ataka kutoka kabla hajamfundisha.
Hajamfundisha. Naam.
Abu Sa'id al-Mualla akamwambia Mtume, ya Rasulullah, umeniambia utanifundisha sura ndiyo kubwa zaidi katika Qur'ani kabla hatujatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alhamdulillahi rabbil alamin, Suratul Fatiha. Kisha Mtume akamwambia, hiya sab'ul mathani, Suratul Fatiha ni aya 7 zenye kukaririka. Wal Qur'anul azim, na ndiyo Qur'ani tukufu, alladhi utituhu, ambayo mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni fadhila ya kwanza ya Suratul Fatiha, na hadithi kama tulivyosema imo ndani ya Sahih al-Bukhari.
Sahih al-Bukhari.
Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha utukufu wa Suratul Fatiha ni hadithi iliyomo katika Musnad ya al-Imam Ahmad, hadithi ya Ubay ibn Ka'b, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubay, hadithi imekuja kwamba Ubay alimsomea Mtume Suratul Fatiha. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ubay ibn Ka'b, walladhi nafsi biyadihi ma unzila fi at-taurati wala fi al-injili wala fi az-zaburi wala fi al-furqani mithluha, hakujateremshwa katika Injili, Taurati, Zaburi na ndani ya hii Qur'ani yenyewe hakujateremkwa sura mfano wa Suratul Fatiha.
Allah.
Kisha Mtume akamwambia, hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu, ni aya 7 zenye kukaririka na ndiyo Qur'ani tukufu zaidi ambayo mimi nimepewa. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi nyingine inayoonyesha fadhila ya Suratul Fatiha ni hadithi imo katika Sahihul Imami Muslim. Hadithi imepokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas kuwa asema, bainama Jibrilu alayhi salam qa'idun 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Jibril ameketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam mazungumza, ghafla wakasikia sauti kubwa kwa juu, sauti kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua kichwa kuangalia sauti ya nini. Jibril akamwambia Mtume, hadha babu minas samai, huu mlango, hiyo sauti ulisikia ni mlango mbinguni umefunguliwa. Futiha al-yawma lam yuftah qattu illa al-yawm, huu mlango umefunguliwa leo, kwanza Mwenyezi Mungu aumbe haujafunguliwa, umefunguliwa leo. Kwa nini umefunguliwa? Kuna malaika ameshuka katika huo mlango. Huyo malaika akaja mpaka akaja kwa ardhini, akaja ardhini. Jibril amwambia Mtume, na huyu malaika ambaye ameteremka kuja ardhini, lam yanzil qattu illa al-yawm, hajashuka kuanzia aumbwe na Mwenyezi Mungu, leo ndiyo mara ya kwanza huyu ameshuka.
Yashuka.
Huyu malaika akashuka akaja mpaka kwa Mtume pale alipoketi Mtume na Jibril, akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha huyu malaika akamwambia Mtume, abshir binuraini qad utitahuma, furahia Muhammad kwamba wewe umepewa nuru mbili.
Mbili. Naam.
Lam yu'tahuma nabiyyun qablak, hizo nuru mbili hakujapewa mtume kabla yako wewe. Nuru ya kwanza ni ipi? Ni Fatihatul Kitab wa khawatimu surati al-Baqara, Suratul Fatiha na zile aya tatu za mwisho wa surati al-Baqara.
Allah. Za mwisho za Surat al-Baqara.
Kisha akamwambia, lan taqra biharfin minhuma illa utitahu, hutosoma harufu yoyote katika hizi nuru mbili hizi ila utakachokisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa.
Atakupatia. Naam.
Kwa hivyo Suratul Fatiha ni sura tukufu yenye fadhila nyingi, lakini Sheikh Salman, itoshe miongoni mwa fadhila zake, ukisoma katika Ulumul Quran kuna baadhi ya aya zimeteremka mara mbili mbili, yani zimeteremka Makka na Mtume alipokwenda Madina zikateremka tena.
Naam. Naam.
Miongoni mwazo Suratul Fatiha.
Allah.
Suratul Fatiha ilimteremkia Mtume akiwa Makka, kisha Mtume alipogura kwenda Madina ikamteremkia tena. Hizi zote ni kuonyesha fadhila ya sura tukufu kama hii. Allahu a'lam.
Najua watazamaji wetu wana kiu sana, na tuwapeleke moja kwa moja katika kuitafsiri ama kuelewa baadhi ya maneno katika Suratul Fatiha ili tuweze kuanza kukikata kiu chao inshallah.
Naam. Tuanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
Idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
Ukisoma Qur'ani kwanza anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na tukisema tutafasiri kilma kwa kilma, basi masala yetu na masafa yatakuwa marefu zaidi.
Marefu sana, marefu sana. Naam.
La sisi kikubwa hapa ni kutabaruku na darsa kama hii. Kwa hivyo tutafasiri kwa kile kadiri ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikia, walau biikhtisar. A'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani, kutokamana na shaitan, arrajimi, aliyelaaniwa, arrajimi, aliyefukuzwa kutoka katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi, naanza tufasiri tafsiri yetu ya madarasa ambayo tulipokea kwa mashehe zetu.
Naam.
Bismillahi, naanza kusoma sura hii hali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Hapa Sheikh Salman nataka nifanye nukta vitu viwili tu au vitatu.
Naam, naam sir.
Kitu cha kwanza, kwa nini wakati wa fasiri bismillahi nimesema naanza kusoma sura hii hali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu?
Hali ya kutabaruka. Naam.
Ni kwa sababu ile bismi jar na majrur mutaalliqi yake ni mahdhuf, kwa sababu katika kawaidi zetu ni kwamba jar na majrur lazima ima iwe nyuma yake kuna jumla, kama ima iwe kuna jumla nyuma yake ili ifidishe hali au nakira, ima ifidishe hali au ifidishe nati, au kama hakuna basi ni kuwe na mutaalliq. Na mutaalliq yawezekana ikawa imetajwa, yawezekana ikawa imeondoshwa.
Mwondosho. Naam.
Katika bismillahir rahmanir rahim mutaalliq imeondoshwa, ni sawa na kusema abda'u bismillahir rahmanir rahim au atabaraku bismillahir rahmanir rahim, kwa ile ambayo mtu mwenye atapenda kuichukua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa hivyo hii ni nukta. Nukta ya pili, kwa nini katika kuifasiri Arrahmani tukasema mrehemevu mno?
Ar-Rahman.
Taban kuna tafsiri imeenea sehemu nyingi, watu fasiri Arrahmani mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahimi mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera.
Hapa duniani Ar-Rahim, rahimu wema tupu kesho akhera. Naam.
Ni tafsiri iko tulipokea sisi kwa walimu zetu, Mwenyezi Mungu awarhamu. Arrahmani ni mrehemevu mno, maanake Mwenyezi Mungu ni mrehemevu sana. Arrahim ni mwingi wa kurahamu. Kati ya Arrahmani na Arrahim, Arrahmani ni kubwa zaidi kuliko Arrahim, na ndiyo maana mwanadamu aweza akasifika kwamba ni rahim kama alivyosifika Mtume katika Suratu Tauba, Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim.
Kuliko Ar-Rahim. Naam. Azizun alayhi ma anittum raufur rahim.
Amesifika na jina la Arrahim, ambapo jina la Arrahim ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna aliyesifika na Arrahman.
Arrahim. Naam. Arrahman. Naam.
Arrahman hii ni Allah peke yake, mwingine yoyote labda aitwa Abdurrahman, lakini mtu tu Salmani, umezaa mtoto kwa nishati zako unataka muita Arrahman, hili la mhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu. Rabbil alamina, mlezi wa viumbe vyote. Hii aya ya kwanza. Hatuwezi, pengine mtu akajiuliza mbona ustadh hakusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya watu kuna alhamdulillah nashukuru hii, lakini kuna tofauti kati ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi.
Alhamdulillah. Ishazoeleka. Anta
Alhamdu ni ablaghu min ashukri.
Allah.
Alhamdu ablagh manake ni kubwa zaidi kuliko kusema ashukuru lillah. Na ile alif na lamu alhamdu ni ali ya jinsia, imefanya istighraqi jamii almahamid, kwamba mahamid yote yamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu ni mlezi. Rabbi ni imetoka katika at-tarbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye ni muslihu shuuni liibad, ndiye mwenye kuyatengeza mambo ya waja wake. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatunga waja wake. Rabbil alamin. Alamin tumefasiri ni viumbe vyote.
Vyote.
Alam au alalamin ni kullu ma siwa Allah, chochote ambacho si Allah hichi huitwa alam.
Masallah. Al-alam.
Na awalim ni nyingi sana, awalim ni nyingi sana. Katika baadhi ya vitabu tumeona wamesema zaweza kafika hata awalim 300. Sisi binadamu ni sehemu katika alam ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmani Arrahim, tumeitangulia hiyo.
Arrahim tumezungumza katika bismillah. Naam.
Maliki Yaumiddin, qiraa chetu Hafs kumpokea Asim tusoma Maliki Yaumiddin, ambao tafsiri yake ni mwenye kumiliki siku ya malipo.
Maliki.
Na ziko baadhi ya qiraati ambazo wenyewe wanasoma Maliki Yaumiddin, na hiyo ni qiraa nyingine. Ni uzuri mtu akisoma qiraa ajue asoma qiraa nani, kwa sababu zitofautiana tafsiri. Ukisema Maliki ni mwenye kumiliki, ukisema Maliki ni mfalme. Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Siku ya malipo.
Iyyaka na'budu, wewe peke yako twakuabudu. Wa iyyaka, na kwako peke yake, nastainu, twataka msaada. Kutangulizwa iyyaka ni kwa sababu iya ni katika zile dhamairi ambazo kwamba kwanza ni dhamiru nasbin, lakini ni dhamiri ambayo kwamba ina as-sadaratu fil kalam, ina umbele katika maneno. Yani huwezi kusema na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, huwezi ila ikiwa nyuma umeweka nafi kisha baadaye ukaweka istithna, ukasema ma na'budu illa iyyaka wa ma nasta'inu mpaka mwisho, hiyo waweza.
Nasta'in iyyaka.
Ama kuitanguliza na'budu mbele ya iyyaka katika lugha ya Kiarabu kwa sababu iya ni katika dhamair ambazo kwamba zina assadaratu fil kalam.
Haitawezekana.
Iyaka, wewe peke yako, na tukifasiri wewe peke yako nifidisha hasri, maanake hakuna mwingine, yafidisha hasri, yafidisha kasri, hakuna mwingine yoyote ambaye tumwabudu ila wewe Mola jalla jalaluhu, na hakuna kwengine kokote tunakotafuta msaada ila kutoka kwako wewe Mola jalla jalaluhu.
Mola subhanahu wa ta'ala.
Ihdina, tuongoze sisi, asirata, njia, almustaqima, iliyonyooka.
Iliyonyooka.
Sasa hapa ni dua, kule kulipotangulia kote ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Kisha sirata alladhina, hii ni atfu bayani, manake sirata ya pili yaibainisha sirata ya kwanza.
Ya kwanza, naam.
Hiyo asirata almustaqima ni ipi? Ni sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Ni kina nani walioneemeshwa? Wametajwa katika Suratu Nisa, waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa allahumma ja'alna minhum.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin.
Sirata alladhina an'amta alaihim. Na katika usomaji baadhi ya maimamu wengine husoma an'amta, ni makosa katika sura ambazo kwamba watu huzikosea sana Suratul Fatiha. Tumsikia mtu asoma sura ihdina, hiyo ihdina sirata, mwingine msema ihdina, ambao makosa ni ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia sirata alladhina an'amta, sio ni an'amta.
Ana anta.
Sirata alladhina an'amta alaihim, umeneemesha juu yao. Tumeeleza kina nani? Ghairil maghlubi alaihim, wasiokuwa isiyokuwa njia wale ambao kwamba wamekasirikiwa, ambao ni Mayahudi, wala dhalin, wala njia ya wale ambao kwamba wamepotea, ambao hao ni Manaswara.
Manasara.
Hii tutasema kwamba ni tafsiri tu ile kuipita Suratul Fatiha kwa sababu ya kupata faida na sura kama hii. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki zake.
Unatuambia kwamba katika hadithi ile iliyoko katika sahihi ya Imam al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba akamwambia ni sab'ul mathani, aya saba zenye kukaririka. Na kiangalia katika suratul Fatiha mpaka zifike saba ni lazima tuanze na bismillah. Je, yamaanisha hii bismillah ni aya katika Qur'ani ama ni kama vile tulivyozoea tu bismillah? Tayeb.
Suratul Fatiha ni aya 7, na wanazuoni wamekhalifiana ni aya 7 kwa njia gani. Kwa wale ambao tuamini kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha, ina maana ile sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ni aya moja. Kwa hiyo itakuwa zote zimefika aya 7 kuchanganya na Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa.
Kisha kuna wale ambao wao hawaoni kama Suratul Fatiha ni aya ndani ya Bismillah, hawaoni kwamba ni aya.
Bismillah. Naam.
Kuna wale wanaoona kwamba sura Bismillah ni kipambanuzi, ni kama faswila vile baina ya sura hii na sura hii, yani kuonyesha kwamba sura hii imekoma ni Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sura inasema nyingine anza.
Kwa wale wanaona hivyo, wao hawakuhesabu kwamba bismillah ni aya katika Suratul Fatiha.
Naam.
Wao wamesema pale sirata alladhina an'amta alaihim, hiyo ni aya. Kisha ghairil maghlubi alaihim waladdallin, wakasema hiyo ni aya nyingine.
Lakini dalili zote za sheria na kutilia nguvu ya kuwa suratul Bismillah ni aya katika Suratul Fatiha kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ambazo zatilia nguvu ule uwepo wake tu katika misahafu, ule uwepo wake katika misahafu ni kuonyesha kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na hii ni miongoni mwa zile dalili ambazo ulama wetu wamezishikilia. Miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba Bismillah ni aya ni hadithi mbalimbali zilizomo katika kutubul ulama. Miongoni mwazo ni hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Mkisoma alhamdulillahi rabbil alamin, Mtume asema someni bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Mtume asema innaha ummul Quran, kwa sababu bismillah ndio ummul Quran wa ummul kitab, au suratul Fatiha ni ummul Quran, ni ummul kitab wa sab'ul mathani suratul Fatiha. Kisha Mtume akasema wa bismillahir rahmanir rahim ahadu ayatiha. Na hii bismillahir rahmanir rahim ni moja ya aya za suratul Fatiha.
Hiyo suratul Fatiha. Naam.
Kwa hivyo hii ni miongoni mwa hadithi. Kuna hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua swala alikuwa akianza na bismillahi arrahmani arrahim.
Rahman ar-Rahim. Naam.
Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Sayyidina Anas radhiallahu ta'ala anhu alipoulizwa kuhusu kisomo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas akasema kanat qira'atuhu maddan, Mtume akisoma qiraa chake ilikuwa kuvuta. Kisha Anas akawa ataka asome vile Mtume alivyokuwa akisoma. Alipoanza kusoma Anas akaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, akaisoma suratul Fatiha mpaka akamaliza. Tukapata faida ya kwamba Mtume kisomo chake ilikuwa akianza na hii sura na hii aya bismillahir arrahmani arrahim.
Alikuwa akianza bismillah. Na bismillah. Ar-Rahim. Naam.
Na ziko hadithi nyingine, iko hadithi ya Sayyiduna Anas radhiallahu ta'ala anhu kuhusu bismillah kwamba ni aya ndani ya Al-Qur'anul Karim.
Yeah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amelala. Mtume alikuwa na ada kwenda kulala kwa Ummu Sulaim ambaye ni mama yake Sayyiduna Anas. Wakati wa ile jua kali Mtume akaenda kupata kailula kwake. Mtume safari moja amekwenda amelala, kisha Mtume alipoamka akaanza kucheka. Akaulizwa Mtume sallam na watu wa pale nyumbani, wakamuuliza kina Anas, ma adhakaka ya Rasulullah, kitu gani ambacho kwamba kimekuchekesha? Mtume alayhi salam akasema, nazalat alayya anifan, hivi sasa kumeteremka sura imeniteremkia mimi. Sura gani? Mtume akaanza kusoma, akaanza na bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Inna shana
Yote hizi na mbalimbali hadithi nyingine kuonyesha ya kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya. Lakini dalili nyepesi ambayo nimetangulia nayo ni kwamba ile kupatikaniwa bismillahir rahmanir rahim katika mushaful Imam, katika al-Mushaful Uthmani, kwamba kila sura imeanza na bismillahir rahmanir rahim, imeonyesha ya kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura isipokuwa katika suratu Baraa, katika suratu Tauba.
katika msahafu. Naam.
Wallahu a'lam.
Umetutajia kuhusu namna watu wengine wanavyoisoma Suratul Fatiha katika swala.
Naam.
Ukatuelezea kwa wengine nuni ile yenye sakna katika naamta tafataha kwa kusoma anaamta, ama kwa makosa mengine yote yale ambayo patikaniwa katika usomaji Suratul Fatiha katika sala, labda tuweza tukasema ina hadhi gani ama ni lazima isomwe katika sala?
Kila kitu kina msingi.
Hapa mahali tulipo pamejengwa na kuna misingi. Chini kuna misingi wakati ukijengwa, na wa illa lao si hii misingi tusingelikuwa hapa tulipo sisi. Na msingi wa swala ni Suratul Fatiha. Msingi wa swala ni Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Mtu ambaye ameswali hakuisoma Suratul Fatiha hana swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu Mtume asema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hadithi ya Ubada ibn Samit. Hana jinsi ya swala mtu ambaye hakuisoma Suratul Fatiha.
Fatiha. Naam.
Hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alkitabi fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun ghairu tamam. Mtu atakaye swali asisome Suratul Fatiha, Mtume asema hiyo swala ni nusu, khidaj ni nusu. Mtume akarejelea mara tatu, ni nusu, ni nusu, ni nusu, mwisho akamalizia haikutimia. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume asema, Abu Sa'id asema umirna an naqra'a bi fatihati al-kitabi wa ma tayassar, tumeamrishwa sisi tuisome Suratul Fatiha katika swala na kile ambacho kwamba kitakuwa ni sahali ukisoma, hii ni baada ya kusoma Suratul Fatiha. Kwa hivyo ni Suratul Fatiha ni wajib katika zile arkanu swala, katika arkanu swala baina ya kuzifanya ni 14 na baina ya kuzifanya ni 17. Miongoni mwa arkanu swala ni qira'atul Fatiha, kuisoma Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Naam.
Tena isomwe kwa namna zake, isomwe kwa ndia zake na masharti yake.
Mahali pa shadda.
Mahali pa shadda mtu aweke shadda, mahali pa harufu mtu asibadilishe harufu.
Asibadilishe dhad na
Ladi mtu asiseme dhadi ghairi almaghdhub.
dhad.
Ladi iwe ni ladi na nyingine, kila harufu itoe mahali
Kwa wale wengine ambao ndimi zao nzito, sasa utapata mtu manake kuna herufi zingine saa nyingine hazitoki kwa wengine, labda kwa sababu ya sehemu zao waliko ama lugha zao wanazotamka. Unajua kuna lugha zingine ustadh, herufi zingine haziko kwao kabisa, hata ukafanya nini.
Na kwa mtu ambaye ni maadhur yueleweka, kwa mtu ambaye ni maadhur yueleweka na ana ahkami zake ndefu ndani ya Qur'an. Lakini kwa mtu ambaye ni ghairu maadhur lazima aisome Suratul Fatiha kwa njia zake na kwa namna yake.
Na kila kitu ni mtu kwa mazoezi na nini, pole pole, ukijipinda itakuja tu inshallah.
Naam, itakuja kabisa.
Naam, naam. Umeitaja ustadhi kuhusu Suratul Fatiha ulazima wake, na ukatutajia hadithi kwamba yule ambaye hatuisoma hana swala. Mimi nakuja swala iendelea sasa, nikija ile natoka kutawadha naenda zangu kuswali, imamu asharuku, ama hali nyingine yoyote ambayo itanifikia mimi sikupata muda wa kuisoma, ama nimepata muda wa kuisoma labda lakini sikumaliza, ama nimetanguliza kama mwanzo tulivyosema, nimetanguliza kusoma dua istiftahi ile na Suratul Fatiha sikupata muda.
Kabla
Sasa huyu tutamfanya vipi kwa hali zote zile ambazo tumezitaja?
tumetangulia kusema kwamba kusoma Suratul Fatiha ni lazima katika swala. Swali ambalo kwamba litakuja kupita kwa swali lako, ni lazima kwa imamu na maamuma au ni lazima kwa imamu bila maamum? Ni lazima kwa wote. Imam akifunga swala wakati yuwasoma Suratul Fatiha, wewe maamuma wanyamaza. Baada ile kusoma dua ulistiftahi yako ile wanyamaza. Imam akifika walallalin, ukimaliza amin, ni sunna imam asifanye haraka kusoma, ni sunna awe na sakta kidogo kumpa nafasi maamuma huko nyuma asome Suratul Fatiha.
Nice. Naam.
Maamuma naye aisome. Akimaliza kuisoma Suratul Fatiha maamuma hasomi sura nyingine, hunyamaza akasikiza kisomo cha nani? Cha imamu. Lakini sasa kwa bahati kama unavyosema, umeingia msikitini, umechelewa, ulipofika imamu tayari yuelekea kurukuu, ufanyeje na hukuipata Suratul Fatiha? Kwanza kabisa ukiingia katika swala, ukiona ya kwamba nikifuata ile nidhamu yote ya swala nitaikosa Suratul Fatiha, imamu atakuwa amerukuu, utaacha zote zile ambazo ni sunna. Kwa mfano wewe ulipofunga swala, imamu tayari yuko zile aya za mwisho mwisho za kwa mfano inna atainaka ile fasalli li rabbika wanhar inna, ukianza wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, ina maana utaikosa. Wewe ukifunga swala utasoma Suratul Fatiha moja kwa moja, zile kina wajjahtu wajhi utaziacha kwa sababu zile ni sunna. Suratul Fatiha ni lazima.
Na kaida mtusomesha la yutraku alwajib illa liwajibi na la yutraku alwajib lisunnati.
Aiwa, naam.
Naam.
Kwa hivyo utaacha ile sunna usome ile Suratul Fatiha upate ile ruknu. Lakini kwa hali nyingine sasa, ulipofika tayari imamu yuarukuu, utafunga swala, utapiga takbiratul ihram. Je, ukipiga takbiratul ihram itakulazimu usome Suratul Fatiha? La. Kipindi kile Suratul Fatiha ya imam huwa imekutosheleza wewe maamum. Kwa hivyo wewe ukishakuipata takbiratul ihram, Allahu akbar, utarukuu umpate imamu katika rukuu. Na ukimpata imamu katika rukuu, ile nguzo yote umeipata, na Suratul Fatiha ya imam huwa imekubebea wewe Suratul Fatiha ya maamum.
Inkubebe. Naam.
Usipompata imamu katika kurukuu, ina maana hiyo nguzo yote umeikosa, na wewe utakuwa ni almuid. Imamu akipiga salamu utasimama ukamilishe swala yako. Lakini
Naam.
kama hukuisoma Suratul Fatiha, nguzo nzima imeanguka. Ala sabili mithal, mtu amefunga swala, imamu akasoma waladhdallina, watu wakaitikia amin. Imamu akasoma sura nyingine akamaliza, wewe kimya, hukuisoma Suratul Fatiha, ujue hiyo nguzo kwako wewe yote imeanguka. Imamu akipiga salamu utasimama uswali tena rakaa nyingine ili ipatikane Suratul Fatiha, ambapo itakuwa sura ya swala yako imekuja rakaa tano sasa.
Ya rakaa mwisho.
Kwa mfano kama swala rakaa nne, lakini ile moja ni mulughatun la amala laha fil i'rab.
La mala.
Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, tumeyapata ya kuyapata na alhamdulillah, Ayatul Ahkam tumezungumza Suratul Fatiha, tumezungumza fadhila zake, tumezungumza baadhi ya majina ya Suratul Fatiha, umuhimu wa Suratul Fatiha katika sala na kipi kitangulize unapompata imamu yuko katika hali gani na gani, na labda tupate risala ya mwisho kutoka kwa mwalimu wetu. Baada ya hapo inshallah tuagane tupatane katika kipindi kitakachofuata. Sasa risala kwa watazamaji wetu katika kipindi chetu cha pili kama hiki.
Risala katika kipindi chetu cha leo ni tuisomeni vizuri Suratul Fatiha, kwa sababu Suratul Fatiha ndiyo msingi wa swala zetu.
Naam.
Kwenye nyingine zote ni sunna, ile kurukuu kusema subhana rabbiyal azim bihamdihi, zile ni sunna.
Naam.
Kule kusujudu kusema subhana rabbiyal a'la ni sunna.
Rabbil a'la.
Kule kuitadili ukasema samia Allahu liman hamida ni sunna. Lakini Suratul Fatiha ni wajiba. Kwa hivyo mtu asidharau kuisoma vizuri Suratul Fatiha, na si madhambi mtu kwenda kwa shekhe akamwambia hey, ile nisikize Suratul Fatiha yangu unaisoma vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, risala yetu kubwa ni kuihimiza nafsi yangu na kuwahimiza ndugu zangu kwamba tuisomeni vizuri Suratul Fatiha, kwa sababu ndiyo ummul Quran na ndiyo ummul ibadati na ndiyo ummu kulli shay'in. Ukitaka kuongokewa jilazimishe na kuisoma Suratul Fatiha vizuri. Wallahu a'lam.
Naam, wapenzi watazamaji, tuko bado katika kipindi chetu Ayatul Ahkam ama aya za hukumu. Inshallah mpaka kipindi kijacho, tukiwa bado tuko ndani ya aya kama hizi takatifu, tukizisoma na kuziangazia hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان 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 كريم رمضان.